Mtazamaji wa Jel TV, ule uzalendo furaha ndo unakamilishwa leo katika ukumbi huu wa Mlimani City hapa jijini Dar es Salaam. Kikubwa zaidi, wanafunzi wetu wamekamilika, wamefika wakiwa na bashasha na furaha kuona kwamba leo siku yao inakwenda kutimia. Niko na Brenda. Brenda atatuambia anajisikiaje leo baada ya kuona sasa yuko ndani ya joho tayari anakwenda kuikamilisha siku yake ya furaha. Mimi naitwa Mwanahamisi Simai, tuwe pamoja kupitia Jel TV. Niambie mambo vipi?
Poa.
Mzima wewe?
Mzima kabisa.
Kwanza hongera kwa kupendeza.
Asante sana.
Niambie furaha yako ikoje leo?
Kwa kweli moyo ukijaa sana furaha, saa ingine maneno yanaweza yasitoke vizuri. Kikubwa ni wengi, mimi hata pamoja na wenzangu tuliohitimu, tulichojaa sana sana ni shukrani. Tunashukuru kuanzia wazazi wetu waliotuwezesha mpaka tumefika hapa, lakini na watu wengine waliotushika mkono katika safari yetu, mfano Global. Tuna wanafunzi tumegraduate nchi mbalimbali, tuko China, wengine ni wako mbali zaidi, kuna ambao wako Iran, Ukraine, India, yani nchi ni mbalimbali na ni nyingi, na wote kweli tunafurahia sana kupata fursa hii, na kwa kweli tunashukuru Mungu kikubwa, na pia tunashukuru wote waliotushika mkono mpaka tumefika hapa.
Ulikuwa unategemea nini wakati unasoma? Au ulikuwa unatarajia kwamba labda nitakuja nita graduate Tanzania? Kuna vitu gani ulikuwa unavitegemea?
Kwanza ni wengi ambao tuliosoma nje, najua wanaweza kafikiri labda tulikuwa hatutaki kurudi, lakini mimi nasema wengi ambao tuliokuwa, maana Watanzania tunapenda sana nyumbani kwetu. Kwa hiyo Watanzania wengi tukikutana kwenye story anakuambia ndio mimi nasoma hapa, lakini lazima nirudi nyumbani nikafanye hiki. Mwingine lazima nirudi nyumbani nikaanzishe kitu fulani. Kwani wengi tumefurahi sana kwamba tumeweza kumaliza salama elimu yetu na sasa tumerudi nyumbani.
Umerudi nyumbani, umekamilisha uzalendo, furaha imekamilika. Una lipi ya kuiambia taifa lako kuona kwamba yes, nina mtu ambaye nimemleta nchini na nimtegemee nini kutoka kwake?
Labda tu niseme pia tena shukrani katika taasisi zote zinazohusika. Watanzania tuna uzalendo ndio, lakini pia Watanzania tunajua umuhimu wa elimu. Ndio maana pia ni nchi kwa namna moja au nyingine kwa sisi kuhitimu ni wamepata vijana wapya ambao wana elimu na wako tayari kutumikia taifa lao. Kwa hiyo sana sana tu tunazidi kutoa shukrani na tunaomba ushirikiano ambao tayari tumepewa, lakini tunaomba tuendelee kushikana mikono hata katika ajira na katika sehemu zingine.
Wewe uko kada gani? Nataka kufahamu sekta gani umegusa wewe?
Asante. Mimi nimehitimu kama daktari, nilikuwa nachukua MBBS ambao ni Bachelor in Surgery and Bachelor in Medicine.
Okay. Bila shaka umeweza kufahamu na kusikia furaha ya Brenda, nini amewaletea Watanzania, lakini tumtegemee katika sekta gani? Tumtegemee katika sekta ya afya, ambapo tunategemea kwamba kupitia wao sasa changamoto mbalimbali za ukosefu wa madaktari tunaweza tukaziepuka. Bado tuwe pamoja kupitia Jel TV. Mimi naitwa Mwanahamisi Simai, niko hapa Mlimani City kukupa kila kinachoendelea katika ukumbi huu.